Madereva wa pikipiki za kubebea abiria maarufu kama bodaboda katika mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara wameandamana kwa kutumia pikipiki zao wakipinga kitendo cha mwenzao mmoja kukamatwa, kupigwa na kung'olewa meno na askari wa usalama barabarani wa kituo cha polisi Mirerani. Wakizungumza katika maandamano hayo yaliyofanyika baada ya mkutano wao eneo la Songa Mbele Sokota, mji mdogo wa Mirerani, Disemba 7 mwaka huu, madereva hao wamedai kuwa askari hao wa usalama barabarani wamekuwa wakiwalipisha faini kila wakati wanapowakamata, jambo ambalo linawarudisha nyuma kimaendeleo.
Tu wanapiga mabomu ya machozi, wanaweka watu wetu ndani, wanawapiga, wanawatesa. Mpaka sasa hivi hatujui kinachoendelea. Ndio mama tukae hapa tujumuike na wenzetu, tushauriane kwamba yule mtu kule kituoni tutamtoaje. Mpaka sasa hivi tumekaa hapa. Sogea hapa.
Tatizo kama dili, hawafanyi shughuli zingine tena, wanaandamana bodaboda tu.
Si inaniuma eti.
Maisha gani haya tunafanya sisi?
Nyoka yangu anang'olewa meno sio
Wametufanya dili, kila kukicha asubuhi wanalia na bodaboda. Maisha gani tutafanya sisi tuweze kukubalika?
hatima yetu sisi. Je, yule aliyotolewa meno ni jambazi?
Mwendesha bodaboda mwingine James Gabriel amelalamikia kitendo cha mwenzao kukamatwa, kupigwa na kung'olewa meno mawili.
Zetu wamemvunja meno mawili, mpaka sasa hivi yuko ndani. Tunachoomba sisi wamwachie akatibiwe, ili nayo na maana ni binadamu, kuna haki za kibinadamu. Kwa mpaka sasa hivi sisi tunachotaka, tunaomba serikali iingilie kati hili swala, achiliwe huyu mtu, maana sio mwizi, ni bodaboda kama bodaboda wengine. Amepigwa, amevunjwa meno mawili polisi, wamepiga, wamemvunja meno mawili polisi.
Mwenyekiti wa mtaa wa Songa Mbele Juma Suleiman amewaunga mkono vijana hao akisema wamekuwa wakinyanyaswa.
Hilo ni la kwanza. Jambo jingine, askari walionywa hapa hapa na mwenyekiti wa mamlaka alikuwepo, wakaambiwa pale getini, hawa watu wa hii kamati yenu sijui government committee hawapati mapato kwa sababu sisi tunabuni mbinu za kupita vichochoroni, hatulipi. Na sisi hatulipi kwa sababu polisi wanakwenda kukaa pale getini asubuhi, na hakuna, mheshimiwa mwenyekiti, hakuna hata siku moja askari amefikia hatua ya kumkamata mtu kati ya hawa vijana wote hapa na wazee walio.
Hata hivyo, mkuu wa polisi wa usalama barabarani wa wilaya ya Simanjiro, mkaguzi msaidizi wa polisi Nicodemus Mushi, amewataka wafanye kazi yao kwa kufuata sheria na utaratibu iwapo wanataka wasiwe wanapigwa faini mara kwa mara.